Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya KAJALA Masanja pamoja na Juma Lokole, lakini pia Paula. Unaona bwana, wapo katika maandalizi ya birthday ya kwake KAJALA Masanja. Kama tunavyofahamu jamani, hili wiki ni birthday ya KAJALA Masanja. Binafsi mimi ni lini jamani, yani nashindwa kuelewa exactly kwamba siku yake rasmi ni lini. Lakini ndo hivyo, anasema kwamba hii ni anasherehekea birthday week. Kwa maana yake mpaka kuja kufikia kwenye birthday yenyewe itakuwa ni mapicha picha ya kutosha, mavideo kama yote ya kutosha. Na hapa bwana kuna video ambayo umeweza kupostiwa. Hebu nadhani tuangalie hapo, alafu nitarudi niwasomea hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
E bwana, kuelekea wiki ya nenda kwa usalama, wiki ya birthday, mwezi mzima birthday, birthday ya mastaa. Kama umezaliwa mwezi wa 7 wewe ni star. Hivyo yani, tutoka kwa Paula tumehamia kwa mama Paula. Hey, KAJALA we. KAJALA, cheers, cheers, cheers kidogo. Tuna jambo letu Jumamosi jamani. Wapi ukialikwa utapajua, usitake kupajua. Hivyo yani. Dress code black and gold. Black and gold. Kikao cha mwisho kwa watu. Ukiona umekatwa jua mimi fitna. Mimi na Chuji. Ukiona umekatwa, mimi na Chuji tumekukata. Yaani haupo. Birthday haikuhusu mwanga.
Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole, na wewe huu unatunza bwana, sijawahi kukuona kabisa katika sherehe yoyote unatunza, wewe ni kushona suti tu. Huyu akaja akasema kwamba uwaga ni msemaji wa familia hiyo, so hata kama asipotunza lakini yeye ana nafasi kubwa kwenye familia. Huyu akaja akasema kwamba atunze aumwe figo. Juma Lokole hawezi kutunza, yeye ni maneno tu. Yakaja akasema kwamba yeye si chawa wa familia, anaanzaje kutunza sasa wakati yeye mwenyewe anahitaji kutunzwa? Yakaja akasema hiyo imeenda hiyo, kwa sababu kwamba suti za kumbana kweli kweli aga anazipenda. Yakaja akasema hivi, nani mwingine amegundua kuwa pua ya Paula anapenda eh? Anasema kwamba hivi ni nani mwingine amegundua kuwa Paula anapenda sana simu, yaani muda wote yeye anabonyeza simu tu. Anasema kwamba mtu unaongea naye yeye yuko busy na simu. Yakaja akasema kwamba umri unamruhusu, lakini vile kwamba umri unamruhusu lakini vile majukumu hana, so ndio maana yuko busy na simu. Huyo akaja akasema kabisa kabisa, kwa sababu kwamba sawa mami. Huyo akaja akasema kwamba jamaa anakaa na pisi za moto lakini anaishia kuzichekea tu. Huyo akaja akasema sasa unataka azifanye nini? Huyo akaja akasema kwamba ukisha gonga cheers unakunywa kidogo Juma Lokole, alafu ndo unaendelea kuongea bwana. Huyo akaja akasema kwamba nilitaka kumwambia ukigonga cheers unakunywa kidogo alafu unaendelea kuongea. Huyo akaja akasema pengine hata ajui anajionea onea tu mwenyewe cheers kama cheers. Yakaja akasema kwamba unajifanya cheers unapeleka mdomoni direct. Hiyo ndiyo masharti ya cheers. Pumbavu Juma Lokole wewe. Wacha kuniangusha bwana. Unapiga cheers alafu unaweka glass chini. Kwa sababu kwamba cheers not shares. Yakaja akasema shares ndo nini bwana? Yakaja akasema mimi maoni yangu kusema ukweli mimi naona ukweli usemwe tu. Maana naona kabisa naweza nikaongea na katika hatua hii ndugu zangu nafikiri na naona kabisa kuwa muda huu naona natamani sana niongee kuhusu haya na nina mengi sana ya kusema moyoni, lakini kuhusu hili wacha nikae kimya tu. Alichokiandika huyo jamani nimemuelewa. By the way, huyo namfahamu huyo, nadhani ndo yule jamaa anakuaga na comment moja ndefu kweli kweli, lakini mwishoni waga anakuja ku yakaja akasema kwamba kamati ya roho mbaya, yani anaandikaga vitu ambavyo havina maana kwa kifupi. Yakaja akasema kabisa baba mmoja mama mmoja watoto wa watoto wa Gunali. Yakaja akasema ati ushamba chazi ushagongo na kunywa sio unashusha grasi tena chini Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba unawajaza tu mama na mwana wote zero brain, alafu mbaya zaidi wanadanga kizamani. Yakaja akasema ila anko wake Beyonce bwana, sasa pia Faima ni star. Yakaja akasema kwamba usinikate jamani. Yakaja akasema kwamba we masta tujuane. Kwa sasa kwamba mkao gani huo kaka Juma Lokole? Mkao gani huo brother? Yakaja akasema huyu haya jamani, kwamba haya jamani, mtakao bahatika kualikwa na Juma Lokole msisahau kupita dukani muje mchukue viwalo vyenu chapchapu. Yakaja akasema kama huko single usiangalie status zangu. Kama huko single usiangalie status zangu, sijui zinakuaga na nini, mimi sijui. Au yakaja akasema kwamba da, ila Juma Lokole ana mdomo sana jamani. Yakaja akasema siku mbaya hato kwamba siku mbaya hato trend, maana tutakuwa busy siku ya wananchi. Yakaja akasema wewe Juma Lokole, si ulisema huna undugu na hao watu, leo imekuwaje tena? Juma Lokole bwana ni mtangatangaji, haeleweki, anaga msimamo. Akikwambia hiki usikiweke sana akilini. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyu KAJALA Masanja ni mzuri jamani. Huyu akaja pia akasema kwamba we kaka acha umbea. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole na kukubali. Mwingine pia akaja akasema popote ulipopiga simu kwa Pasta Elisha Nyingo atakuombea, hakuna jambo gumu linalomshinda Mwenyezi Mungu wa kweli. Muumba mbingu na nchi, utapokea muujiza wako popote ulipo baada ya maombi mazito ya ukombozi kwa ajili yako. Anasema kila kitu kilichopotea kwenye maisha yako kitarudi mikononi mwako. Mungu atakushangaza kwa mengi, magonjwa sugu, ukimwi na mengine yote atatoweka. Kila kilicho ibiwa kitarudi baada ya maombi mazito. Mke, mume, pesa, biashara, mashamba, nyumba, amani, nyota, nafasi za kazi, Mungu atakushangaza. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa kila aaminie, piga simu WhatsApp. Hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Kila anayepiga simu atapokea muujiza wake baada ya maombi. Kila kitu kilichopotea kwenye maisha yako kitarudi. Piga simu WhatsApp. Okay, sawa. Acha tupige simu tu. Ibana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado ya subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo tutapita nazo daily.